Ofisi imeniandikia barua ambayo ina notes ya kujibu tuhuma zilizopo kwenye wimbo wangu. Swali la kujiuliza, ikiwa bosi hajui ni nani anahusika na hayo?
Nani amesign kwenye
Nani? Nafikiri hii hapa. Aliyesaini ni huyu hapa.
Yes bana, kunako entertainment story, moja kati ya story kubwa ambayo inaendelea siku ya leo ni kuhusiana na msanii Emmanuel Elibariki maarufu kama Nay wa Mitego. Hapo jana alishare kupitia mtandao wa Instagram kwamba ameitwa na BASATA kwenda kuzungumza kuhusiana na kazi yake mpya ambayo inaitwa Nitasema, wimbo ambao umetoka siku kadhaa zilizopita, wimbo ambao pia umebeba machungu ya Watanzania na kuelezea tu mwenendo mzima na mustakabali mzima wa maisha yetu sisi kama Watanzania. Kikubwa zaidi katika Nitasema, Nay wa Mitego amevaa vazi la wanajamii, wananchi na raia wa Kitanzania, hususan wale ambao wanakandamizwa, wanaonewa, wanaofanyiwa vitendo vya kikatili na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa ilionekana kama vile BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa, lilimhitaji Nay wa Mitego kuhudhuria katika kikao ambacho walikuwa wametazamia kwenda kudiscuss zaidi kuhusiana na wimbo wake huo mpya ambao umeutoa. Lakini taarifa ambazo zilitolewa usiku na katibu mkuu wa baraza hilo la sanaa la taifa BASATA, Dr. Kedmon Mapana, yeye alikanusha kumuita Nay wa Mitego katika ofisi yake, kitu ambacho pia kilizua sintofahamu kwenda kwa wadau na wapenda burudani pia, hususan mashabiki wa rais wa kitaa Nay wa Mitego. Sasa siku ya leo bana, mara baada ya Nay wa Mitego pia kusema kwamba ameitwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, lakini yeye alikuwa safarini na aliahidi siku ya leo mchana wa saa 6 atahudhuria katika ofisi zile. Na amefanya hivyo Nay wa Mitego, alifika pale, lakini ndio hivyo sasa, kuna taarifa ambayo inasema kwamba Baraza la Sanaa la Taifa BASATA halijamuita Nay wa Mitego, kwa maana kwamba walikanusha taarifa zile. Nay wa Mitego ameshangazwa kuona kwamba kwa nini katibu mkuu wa Baraza la Sanaa la Taifa Dr. Kedmon Mapana hana taarifa ya wito wake kwenda kuhudhuria katika kikao cha baraza hilo la sanaa. Na hapa Nay wa Mitego anafunguka na kusema kwamba ni barua rasmi ambayo aliipata na imesainiwa rasmi kabisa kwamba anahitajika katika kikao hicho na Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini utata ni kwamba katibu mkuu alikanusha taarifa hizo. Huyu hapa Nay wa Mitego anafunguka mara baada ya kuulizwa na mwandishi wa habari huko jijini Dar es Salaam kuhusiana na sakata hili. Msikilize hapo.
Ofisi imeniandikia barua ambayo ina notes ya kujibu tuhuma zilizopo kwenye wimbo wangu. Swali la kujiuliza, ikiwa bosi hajui ni nani anahusika na hayo?
Nani amesign kwenye
Nani? Nafikiri hii hapa. Aliyesaini ni huyu hapa. Umeelewa? Nadhani hili ni swala la msingi zaidi. Na hapa tuko kwenye ofisi za BASATA. Umeelewa?
E.E. Buganga, katibu mtendaji. Okay, na aliye unachezewa mchezo ni wa Mitego, pengine kwa sababu umeamua ku stand out of wasanii wote wa Tanzania, kwa sababu wewe umeongea kinachoendelea na zinatengenezwa hizi picha picha, unahisi labda ni mind game pengine?
Kunawezekana kukaa na
Kwa jinsi ambavyo Nay wa Mitego ameongea, pengine maoni yako ni nini kufuatia sakata hili ambalo linaendelea pia kuhusiana na wimbo wake mpya Nitasema, lakini pia kuhusiana na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kukanusha wito huu ilhali taarifa na wito ulimfikia msanii husika ambaye ni Nay wa Mitego. Nione maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa, this is VOTNT kutoka hapa VOT Media. Asante nyingi ziende kwa Mama Sabrina Fashion wako mtaa Kaluta Mwanza Town. Fika pale, bidhaa nzuri murwa kabisa kwa ajili ya kulemba maskani yako. Unaweza ukazipata pale. Wako mtaa Kaluta jijini Mwanza. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.